Walichopigwa NATO na Waajemi. Kwa sababu kwani tunasema wamepigwa NATO, wamepigwa NATO kwa sababu unapopigana na Israeli, unapopambana na Israeli manake unapambana na NATO. Nchi zote za NATO, mataifa yote ya NATO yameshikamana pamoja na Marekani, yaani na wote wamo katika kuilinda Israeli. Wanailinda Israeli, wanailinda Tel Aviv, wanailinda. Kwa nini wanailinda? Wanailinda kwa sababu hawa Wayahudi wao kwa wao, hawa NATO wamekuwa kama ndio vibaraka, ndio ngao yao, ndio ngao yao. Kila mahali panapotokea wanawatanguliza hawa. Kwa hivyo kwa NATO Wayahudi ni chombo cha thamani sana, cha thamani sana. Na hapa tulikuwa tukiambiwa sisi, tukiambiwa na ikizungumzwa kwamba hakuna mtu anaweza kupenya eti akaipiga Israeli kwa sababu zile mifumo yake ya kiulinzi. Tunaambiwa mifumo yake ya kiulinzi bana, Israeli ni mifumo mikubwa sana. Kwanza wao wenyewe wametandika mifumo mizuri, halafu Marekani, Ufaransa, Uingereza na Ujerumani, wote hawa wamekaa wamefungua zana zao kuilinda Israeli. Hivi ndio tulivyokuwa tukiambiwa. Kwa hivyo ikajenga, kumbe ilikuwa ni propaganda bwana, ilikuwa ni propaganda, hayakuwa mazungumzo ya kweli. Na mpaka sasa hivi wengine bado wamekamatwa, ile propaganda hiyo imewashika hivyo hivyo kwamba Yahudi sio maskara bwana, manake pale pana mifumo ya kiulinzi ya kisasa huwezi. Lakini imeonekana wazi wazi, Allah anapotaka kumuumbua mtu atamuumbua tu, anapotaka kuumbua taifa fulani ataliumbua tu. Leo NATO imeumbuka, Israeli imeumbuka, Marekani imeumbuka, Ufaransa imeumbuka, na Ujerumani imeumbuka, na Uingereza imeumbuka, kwa sababu hawa wote walikuwa wanailinda Tel Aviv kwa kila kitu. Na tunasubutu kusema namna inavyolindwa Israeli, ile Tel Aviv namna inavyolindwa, inalindwa zaidi kuliko inavyolindwa Marekani, kuliko inavyolindwa Uingereza, kuliko inavyolindwa Ufaransa. Kutokana na nini? Kwa sababu kwa wao hiki ndio kituo, ndio chombo, ndio ngao yao. Sasa tulikuwa tunaambiwa hivyo, na kwa kweli tukafikirishwa hivyo na tukakubali hivyo kama hakuna mtu anaweza kuipiga Israeli, hakuna mtu anaweza kupenya katika anga za Israeli. Lakini Allahu Akbar, Allahu Akbar, Israeli imepigwa, NATO imepigwa na Iran, na Waajemi. Waajemi wameipiga NATO, wameipiga Israeli katika vituo vyake vyote vya silaha, na wakaunguza ndege zao zote, na wakaunguza makompyuta yao yote, na wakaunguza madubasha yao yale ya kuangalia satellite yote yameunguzwa. Sio hivyo tu, mpaka vifaru vimeunguzwa vyote. Wapi walikuwepo? Huo ulinzi ulikuwa wapi? Sasa tunataka tuelezwe ulinzi ulikuwa wapi? Na wao walikuwa wakisema hapapitiki pale, hapapitiki, wala hakuna mtu anayeweza kufanya mchezo katika Tel Aviv. Imepigwa mapema mapema, na dunia nzima inaona Tel Aviv inapigwa na Waajemi, na hakuna kipingamizi chochote, hakuna kipingamizi chochote. Yale tukiambiwa kwamba wana mifumo bora, wana silaha bora, wana mipango bora, yote hayakuwepo. Ni kwamba Israeli imepigwa kama vile baba anavyopiga mtoto wake mdogo. Kwa hivyo tulivyosema, haizidi kwa madhalimu isipokuwa nini? Maangamizi. Na kama Waajemi siku ile wengesema kwamba leo tunataka tuiangamize, tuimalize Israeli, yengemalizika, kwa sababu kulikuwa hakuna kipingamizi chochote, hakuna kipingamizi chochote. Kwa hivyo sasa iliyobakia, wanasema imebakia sasa propaganda, propaganda. Hali ndio hiyo. Kama wangekuwa na ulinzi wa kweli huo tunaoambiwa na watu, basi siku ile ndio ingedhihirika. Kama wangekuwa wana mfumo bora wa ulinzi wa anga, basi siku ile walivyopiga wa Iran, walivyopiga Waajemi, walivyopiga Tel Aviv, siku ile ndio ilikuwa hivyo. Lakini inaonekana kwamba wako watupu, hapana kitu. Na haya tuliokamata sisi ndani ya akili zetu, wana mfumo bora, jeshi bora, sijui nini bora. Haya, hii ni zile propaganda tulizoingizwa. Na kama labda tuseme bado hawajafikia, lakini kwa kusema kweli wamekuwa watupu. Na Iran alipiga, Mwajemi alipiga Tel Aviv sehemu zote alizokusudia, hakuna sehemu aliyokosa.
Wala hakuna sehemu ambayo eti itasemekana kwamba hapa kidogo alipata msukosuko. Walikuwa wapi Waingereza? Walikuwa wapi Wamarekani wakati Tel Aviv inapigwa? Walikuwa wapi Wafaransa wakati Tel Aviv ilikuwa inapigwa? Walikuwa wapi Wayahudi wenyewe? Walikuwa wapi? Haizidi kwa madhalimu isipokuwa maangamizi. Na kama narudia tena, kama siku ile Waajemi wangesema na waitu sasa kuiangamiza Israeli, yengepotea yote. Na hii ndio hali halisi, na hii ndio hali aliyoidhihirisha Mwenyezi Mungu kwa dunia nzima, kwa sababu wakati inapigwa Tel Aviv inapigwa, dunia nzima wanaona tumevamiana, na hakutokea Marekani hata mmoja kutia chombo chake cha kuzuia, hakikuwepo, hatukukiona. Hakutokea Mngereza hata silaha yake moja kutia pale ya kunusuru wa Tel Aviv. Hakutokea Mjerumani, hakutokea Mfaransa. Ilipigwa Tel Aviv katika sehemu zilizokusudiwa na mpaka ikamalizwa na ikawa hakuna lolote la kufanya. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema haizidi kwa madhalimu isipokuwa maangamizi. Na kilichobakia sasa kama tunavyosema, watu wengi wanaumizwa na yale mawazo ya kipropaganda. Utawasikia watu, oh bwana, unafikiri Myahudi mchezo bwana? Myahudi si mchezo bwana, teknolojia yake kubwa, hakujilinda, kashindwa kujilinda. Na mwenye teknolojia ndogo Mwajemi, yeye ana kubwa, Mwajemi ana ndogo, lakini kashindwa kujilinda. Marekani ina teknolojia kubwa bwana. Lakini ameshindwa Marekani kuilinda Tel Aviv, na yeye ana kubwa, nani Irani ana ndogo. Ufaransa wameshindwa, wameshindwa, wameshindwa na kushindwa, ambapo kunatia aibu ya dunia. Aibu ya dunia imewakamata leo wa Marekani, Waingereza, Wafaransa pamoja na NATO yote, kwa sababu imepigwa na nchi moja tu, nchi moja tu. Waajemi wameipiga Waajemi na wameshindwa kujitetea kwa kila njia, mpaka ikawa takataka, tiki tiki imemalizika. Sasa kama kawaida wazungu ni wachawi wa propaganda. Tulisikia kwamba anasema Netanyahu kwamba sasa sisi tunaandaa tutampiga Ayatullahi Ali Khamenei, tutampiga na tutawapiga viongozi. Sasa nyinyi mtawapiga viongozi kwa silaha gani mlizonazo? Kwanza jilindeni, huwezi kupiga bila wakati wewe uwezo wa kujilinda ni mdogo. Kwa ikiwa uwezo wako wa kulinda, ikiwa NATO uwezo wa kuilinda Tel Aviv ndio huu, basi haiwezi kujilinda, hata wenyewe haiwezi kujilinda. Hii ndio kweli. Ikiwa Marekani namna walivyokuwa wakiipambazia dunia na dunia ilivyokuwa inaamini kwamba hawa sio mchezo bwana, lakini lililotokea hili, maana yake hata wao wenyewe hawawezi kujilinda. Sasa wanatia propaganda mpya. Sisi sasa tunasema hivi, tutampiga Khamenei, tutampiga yule kiongozi wa kidini wa Uajemi, tutampiga. Mtabaki nyie, hali yenu ya ulinzi wenu ndio huu umeshaonekana, hamna ulinzi, hamna ulinzi, mtapigwa. Sasa mwengejilinda kwanza, mwengekuwa na uwezo wa kujilinda kwanza, lakini sasa inayotumika ni propaganda. Propaganda. Wanafikiri Mayahudi, wanafikiri Mazayuni, wanafikiri ikiwa wakitisha kwamba sasa tutapiga sisi, tutampiga kiongozi wa kidini wa Irani na tutawapiga wale viongozi wale wa kidini wote wa Irani. Wanafikia kwa tamshi hili watairudisha Uajemi nyuma, waogope kwamba sasa bana hawa watu watatupigia viongozi wetu na sisi tunawapenda, kwa hivyo bora tusimamishe vita. Hakuna, hakuna. Viongozi wa Iran ilitokea wakati wakauliwa viongozi wa Iran, wakauliwa 100, viongozi top leaders, viongozi wa juu 100 waliuliwa, mbali waliojeruhiwa, na msimamo wa Iran ulisimama pale pale. Ndio wametomeza hawa waliotokeza leo Imam Ali, Khamenei Ali. Hawa wakati huo tunaweza kusema bado ni vijana, wamo wanatumika kama vijana, na leo ndo kwa hivyo kuondoka kwa Ali sio kwamba ndio kutaharibu mambo yote. Hawa ni watu wa Ahlubaiti bwana. Ahlubaiti iliuliwa yote. Ali, Saidina Ali aliuliwa, Hassan aliuliwa, Hussein aliuliwa, Fatuma naye ndio hivyo hivyo. Lakini makinda yaliyobakia ndio haya leo. Kaondoka Ali bin Abi Talib, yuko Ali Khamenei. Kwa hivyo waelewe hawa watu waelewe kwamba watu wamejipanga bwana, wamejipanga tena kweli kweli, sio wamejipanga kimchezo. Wala wasifikirie wale wanaodanganywa kama wajua wanadanganywa tu kwamba sasa tutaanza kupiga viongozi. Kwani viongozi wameanza kupiga leo? Wako wapi viongozi wa Hizbullah? Hawakupigwa? Wamepigwa, wameuliwa. Viongozi wa Hamas hawakupigwa? Wameuliwa. Viongozi Gaza hawakuuliwa? Wameuliwa. Lakini je, kazi imekwisha? Hapana, kazi ndio kwanza imesimama, na Wayahudi wanapigwa ndani ya vituo vyao vikuu vya kijeshi. Kwa hivyo tunasema watu wanaoihurumia Uyahudi, Uyahudi salama yake ni moja tu, ni kuacha ardhi ya watu. Lakini hii habari ya kutisha propaganda, hakuna wa kuogopa bwana. Washauliwa wengi hapa, lakini kazi ndio kwanza iko pale pale. Kwa haya tunasema wafungue macho waone, watu wafungue macho waone, wasitizame hizi hali, sio wao wabebe tu mapropaganda ya Marekani, mapropaganda ya Mayahudi. Mara anasema mkono wetu mrefu, tutaipiga popote tunapotaka. Mara anasema sijui tutamaliza sehemu fulani, mara anasema hivi, na sasa anasema atawapiga. Engejikinga yeye kwanza, engejipinga yeye na balaa iliyotokea kwa ndugu zetu wa Iran. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, hili jambo kumaliza kwake ni Waisraeli kuacha nchi ya watu. Lakini kama Waisraeli hawakukubali kuondoka katika Mashariki ya Kati, na kama Marekani bado iko vile vile, basi tunavyoiona, hatusemi siri, tunaona Marekani nguvu zake ndio hizi. Anapigwa ndugu yake, anapigwa mtumishi wake, anapigwa kibaraka wake mpaka anamalizwa. Marekani yuko hapo hapo anaangalia kwenye television, haoni, hajui cha kufanya nini. Kwa hivyo hii ndio hali halisi, kwa sababu tunaiona. Kama Marekani yangekuwa ina nguvu thabiti, ina ulinzi wa kweli kweli kwenye anga, isingeguswa na Wajemi. Wajemi wasingeigusa, na kama wangegusa, lakini ingekuwa wanagawana 50 kwa 50, 100 kwa 0, mabao 100 kwa 0. Kwa hivyo si kweli, si kweli. Sisi tunachoumizwa sasa, tunaumizwa kwa propaganda, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ataionyesha, na kama tunavyosema haizidi kwa madhalimu isipokuwa maangamizi. Kwa hivyo sisi tunasema mpaka sasa inna Allaha masabirina, tuwe na subira, tuombe dua kwa wingi, lakini hili jambo litakavyokwenda, lakini mwisho wake inshallah ushindi utakuja kwa Palestina, ushindi utakuja kwa dunia inayopambana kutaka haki. Kwa haya tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.